Nishakwambia kabisa yule mgonjwa kizazi chake kina mchele. Anatakiwa afanyiwe operation. Operation yake tena India, so hapa, so hospitali na jamani.
Dokta. Dokta huku.
We.
Habari.
Salama.
Baba yangu anakaribia kata roho huko.
Baba yako anakata roho.
Eh.
Sasa hapa tuwai wapi? Twende tukachukua nini? Tukachukua.
Sasa tuwai wapi? Tunai nyumbani ukampime sasa hivi.
Sasa mtu anakata roho, si tukachukua majeneza kwanza?
Majeneza hivi la kupimia unalo?
Ah, kumbe anakaribia.
Twende ukamshughulikie kwanza.
Mimi nikajua ndo kashakata roho, tutumuwai.
Watu wabaya. Yao wafe tu ndo watalizika. Hii michezo ya watu mimi naijua sana. Hii michezo sio ugonjwa wa kawaida hata siku moja. Hii michezo kabisa.
Huyo mgonjwa hali yake itakuwa mbaya sana eh?
Yaani sikubali hata siku moja.
Ni mbaya, sio mbaya sana, ni mbaya sana.
Maskini ya Mungu.
Huyu hapa.
Sasa unaendeleaje?
Ba wewe ni huyu. Mbona na huyu kalala?
Ah, kumbe huyu sasa si ungeniambia. Kumbe ndo huyu.
Simana, wabaridi kabisa.
Jamani, kumbe ndo huyu.
Eh, ndio huyu.
Maskini ya Mungu, yani huyu namuona Israeli karibu. Yani Israeli na yeye wameshaanza kuwa marafiki ujue huyu.
Dokta pima. Ukiendelea kusubiri atakufa.
Nilikuwa nimesahau.
Yaani si ukaroga.
Sasa hapa moja kwa ukiwa na mambo mengi, nataka nikupime wewe.
Pima tu, pima baba yako. Au kichwa anasumbuliwa huku chini kuanzia matumbo.
Chini chini wapi? Chini, unaposemea chini ongelea vizuri.
Yaani kuanzia kwenye mtumbo sijui mara asikia hamu ya kula asikii.
Yaani asikii chochote hapo alipo.
Umeona mpaka masikio yameziba kwa ajili ya kusikia hamu ya kula.
Sasa kama basi kila mnakula ni jamani, mbona mnamkosea mgonjwa huyu? Mleteni mavitu makubwa makubwa, machakula au ndo hatamani.
Dokta mpime atakufa huyu baba. Au mtaya.
Ah! Injini imefeli, stabilizer haipo hapa, imeshakufa.
Eh?
Stabilizer imekufa.
Stabilizer.
Ndio.
Ana muundo wa friji.
Sasa sijajua kwamba ni friji kwa sababu mimi ndo daktari, kwamba na vitu ninavyovisomea stabilizer inakuanza kwenye engine, kwenye protect about the spring for the mast.
Kwenye taya kuna stabilizer.
Humu kuna stabilizer.
Endelea kupima.
Subiri kwanza. Hebu fungua mdomo. Fungua mdomo wewe.
Dokta atamuua bana. Wewe usije kumuona makofi wakati ugonjwa bado unamsumbua.
Dada.
Sasa wewe mtu wewe nataka aonyeshe ushirikiano, mgonjwa anatakiwa uonyeshe ushirikiano.
Sasa mbona muonyesha au
Nipe bia.
Njoo huku dokta, njoo huku.
unamwelezea matatizo jamani?
Njoo kwa ongelea hapa, sawa. Wewe takiwa umpime vizuri ili aonekane kwamba ananili.
Jema.
Hebu mpime sasa.
Sasa kwani mbona tunapigana?
Mpime titi for tati.
Sasa wewe nikimwangalia ukesho atoboe nini cha kufanya hapa cha kuwashauri. Pigieni simu ndugu zenu, wekeni hapa matanga nje.
Jamani. Mtoto wangu huyu mama ntilie amekuletea chakula.
Mama ntilie nani mbuzi wewe? Tumeona naanza kupoteza mawazo.
Na kuona pia haoni. Huyu mama ntilie anaitwa mama ntilie. Sasa ana
Nipe bia.
Una wazimu wewe. Mimi nimekuja hapa kama dokta jamani, huyu mzee hapa hamna. Kashaanza kuongea mambo ya ajabu. Wekeni maturubai hapa, pigeni simu ndugu zenu amekufa tayari. Umeona? Si nimesema hapa sasa hivi umeona kapiga miayo? Kapiga miayo.
Kwani umemtoa wapi huyo dokta?
Nimekutana naye barabarani mpaka najuta.
Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe sielewi kama ambavyo uelewi wewe. Mara sijui inji sijui zimefanyaje.
Jamani, kazi mimi sio kwamba nafanya tu kurupu kurupu. Mimi nimesoma yudo miaka 4.5 pale. Ah, vipi tena kulikoni?
Subiri kidogo.
Mi mbona mishipa yangu ya fahamu ipo vizuri?
Dada huyu akili hana.
Ha?
Hana akili.
Kumbe.
Yaani dokta kapimwa.
Hana akili. Hebu ngoja nimpime nione kama ulichokuwa kiona wewe.
Sasa umeona fuse imefeli hapo?
Maana mimi nasikia bandama sio inadunda.
Ha?
Nasikia bandama inadunda. Hichi kile cha uongo.
Bandama inadunda.
Bandama. Basi ni wote hamna akili.
Yaani bora hata mimi dokta kuliko wewe. Bandama umesikia kwenye moyo.
Nini upate shida na kwa nini upate tabu, mwanamke mwenzangu? Emibaz ni mwisho wa matatizo yako, na hasa kwa wanawake ambao wanajisikia matendo ya ndoa, hupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Emibaz ni mwisho suluhisho lako na ni bei nafuu kabisa. Pia nimesahau, una dawa ya UTI. Wanawake wenzangu tunashindwa kuenjoy tendo la ndoa kwa sababu ya UTI sugu, inatugea maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Emibaz ni mwisho wa matatizo yako, na popote ulipo na sehemu yoyote unapokaa, unapoishi, inakufikia popote pale, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, dawa inakufikia.
Piga namba hizo uchukue dawa popote ulipo na sehemu yoyote unapokaa, unapoishi, inakufikia popote pale. Emibaz ni mwisho wa matatizo yako.